Warembo mwa. Na wababa je? Wababa mko? Na Gen Z? Gen Z mko? Gen Z mnatakana mkuwe Mumias saa hii kuna launch ya Nyota. Ndio mpate pesa, mfanye biashara, muweke pesa mfukoni. Wakina mama wa Kaplombe, wakina mama wa Turbo, wakina mama wa Rift Valley, mko ngangari? Mnapenda Sir Farouk? Mnajipenda nyinyi wenyewe? Mnapenda wazee? Mnapenda William Samoei Ruto? Hapana, haijatoka vizuri. Sijasikia upande hii. Sijasikia. Si amezaliwa hapa? Ama nyinyi mnataka tumchukue tumpeleke pale alipata bibi? Tuchukue yeye? Mnapenda yeye? Mko tayari? Mnasema 10 bila break. Harambee! Harambee! Nani kama Ruto? Nani kama Sir Farouk? Nani kama Adagala? Asanteni sana, nimefurahi sana siku ya leo. Wakina mama, ukiwezesha mama umefanya nini? Umeinua jamii, si namna hivyo? Kuna wengine huo unasikia wanasema kwa nini wamama peke yake? Nikiangalia hizi tents zote, si wazee wako, si penye mama yako mzee iko, watoto wako, kila mtu wako. Nani kama mama? Nani kama mama? Mzee wa suti akiumia mguu analia nani? Mtoto akianguka chini siku ya kwanza analia nani? Mama, simjipigie makofi. Kwa nini tunaweka mkazo mambo ya kina mama? Wakina mama, nyinyi ndio wajenzi. Wakina mama, nyinyi ndio walezi. Wakina mama, nyinyi ndio wale wa kubeba. Wakina mama ndio wale wa kupika chakula na kila mtu anakula na shiba. Penye mama ako jambo haliharibiki. Na kina mama, kwa hizi vikundi zenu ningewahimiza kwamba wakina mama wakiwa 97%, 3% wakuwe wazee. Msiwache wazee nyuma. Wazee kwa sababu wakuwe hapo, hao ndio security yetu. Unaona vile wamekaa? Si mnaona kuna utulivu? Angalia tu ile tenti wazee wamekaa. Si kuna utulivu? Wamezingira sisi. Tupende hawa wazee na tufanye kazi kwa bidii tuweze kulinda jamii zetu, jamii zetu ziinuke. Mnakumbuka rais alipokuwa akitafuta kiti, alitembea Kenya nzima na akaweka Wakenya wote pamoja. Na kuna wengine shetani amewaingia, anawazingira, anawaambia waweke ukabila. Nyinyi mnapenda ukabila? Mnataka ukabila? Mnataka Kenya ikuwe kitu? Hata hapa Kaplombe, si mtanitafutia shamba hapa? Si nimeona mahindi iko mzuri kabisa. Ukiona mbiriko degere uwe umekula. Kama hakuna chakula kwa mbiri utadegerea kweli? Huwezi tetemeka mpaka mwili kuwe umekula ugali. Na tunashukuru rais wetu, vile viongozi wengine wameongea, mbolea ilikuwa 7,000 akailete to 2500. Hiyo ni maendeleo ama sio maendeleo? Kile tunaomba tu bei pia iangaliwe. Na lakini mkifika kwa pale Vihiga, tunafanyana tu kama mashemeji. Na lakini wale watu wengine bei ifanye nini? Ifanye nini? Sir Farouk, nasikia hiyo maneno. Wanasema Vihiga watakuwa wanafanya namna hii, wanalinda Vihiga vizuri. Kule kwingine lazima bei ipande. Mmesikia wanaongea mambo ya SHA. Hii SHA tumelia. SHA inalipa.
SHA inatusaidia mambo ya ugonjwa. Uwezi ukasema, uwezi ukajua wakati ugonjwa unaingia. Wale wanadanganya watu wasirejeste SHA, ukienda sehemu zao wameandikisha na hao ndio wa number 1. Sasa sisi wanatufanya tukue wajinga. Tutakuwa wajinga kweli? Tutarejesta? Alafu tena kuna kijana mwingine anatoka tu hapa karibu, anadanganywa, naona akizunguka na vitu inaitwa tawe. Tawe ni mnyama gani? Tawe ni mnyama gani? Si ashindwe na hiyo mnyama yake. Nimeona anasema ati anataka kupinga rais, ati yeye asimame kama rais. Nimecheka yangu yote. Mimi nanaambia hapa natembea watu wa Western Region, Nyanza, kila mahali tunasema Ruto 10 bila break. Natembea shindwe. Mimi kama Adagala nitashika jeshi ya kina mama nyinyi. Tuingie hapa Trans Nzoia, tutafunza yeye maneno ambaye hajawahi ona. Natembea atembea akitembeanga. Atembea akite? Yes. Na hii ni declaration hapa Kablombe na imesemwa na mama jeshi wa Ruto number 1. Sisi tunataka amani. Tunataka tuone kina mama akifanya biashara. Ruto ndio huyo amezindua stima kila mahali, last mile. Anataka wamama mkiwa kwa sokoni, high mast stima ziwekwe ndio mfanye biashara 24/7. Ruto ni muungwana ama si muungwana? Si ni muungwana? Na yeye akiwa kule Western, ako Mumias sahi, anashughulikia vijana wapate pesa za nyota. Na Adagala na Faruku wako hapa. Hiyo ni kazi inaendelea ama iendelei? Timu ingine iko huko Mombasa. Kuna mtu ataweza Ruto kweli? Ataweza kweli? Mbele ya mama mnono kama Adagala hivi? Na jeshi kubwa kubwa hii imekaa hapa hii. Kuna mwenye ataweza Ruto? Oh, nawahurumia. Oh, nawahurumia kabisa. Ukiangalia wote very confused fellows. Hata Ruto akisema asisimame, ambia Adagala simama na hao watu, nitalima hao asubuhi na mapema. Nimeng'oa hao. Na lakini sisi kama mkoa wa Magharibi tumesema Ruto 10 bila break. Na ikitoka hapa Turbo, inatembea hivi, inatembea hivi, inalandi pale pale kwetu. Si namna hivi? Ama mtaki hivyo? Mngekuwa mnajua Kiluhya ningeongelesha Kiluhya kidogo. Ha? Mnataka niongee Kiluhya kidogo? Ndeba he. Mindu jira jaba ni viwami mihiga janga. Jira ndio ira. Baba ni viwami mihiga janga. Waiza kwiburusha. Kuniko kwesara ya kutura ku Ruto tukipeleka wapi? Simunipigia makofi. Ama aje? Si ndio mambo iko? Ile tutaomba ni tukue wazima. Na mambo itaendelea namna hivyo, na tutakaa ngangari, tutaungana Kenya mzima, tuimbe lugha moja. Serikali iende mbele. Na mimi chenye na wasi watu wa wenye president amezaliwa hapa, muweke wakina mama, muweke magoti chini. Si mnajua kuweka magoti chini? Wazee muweke magoti chini. Bakora zenu hizi muombe mkiambia Mungu, Mungu lindia sisi William Samoei Ruto. Lindia sisi ke. Kuna mambo ingine nikisema tumekuja kuchangia kina mama. Faruku, unajua namaliza, mimi sikuangi na mambo mingi. Na mimi nataka kina mama mfanye kazi. Mweke pesa wapi? Mfanye biashara. Si nimesema stima tunawekewa. Ruto ametuandikia walimu na anaendelea kuandika. Ruto ndio huyo anasema anatembea kila mahali. Hata mimi nahurumia huyo kijana ya Sara. Anatembea akitafuta Wakenya kazi.
Akitembea na wengine wanamvuruta shati nyuma, akienda hivi na wanavuruta yeye nyuma. Anataka vijana wetu wapate kazi. Ruto ni mbaya? Ruto ni mbaya? Sasa nataka watoto wetu waende kazi. Alete watu wa kuweka hapa rasilimali ama asilete. Tufungue factories. Watoto wetu wafanye kazi. Watoto wetu wasome. Na nyinyi wazazi nawauliza, nikimaliza kama mama, shule watoto wetu wanafanya mtihani, shule zimefunga, watoto wengi wako nyumbani. Mimi kama mama, mama yenu, mama katika hii nchi, nawaomba mnilindie watoto wangu wote, watoto wasichana kwa vijana, mulinde hao wote vizuri, wakae nyumbani vizuri. Wakati mtihani inatoka, wote waende shule, wakwenda university waende, wakwenda next level waende 100%. Mmesikia hiyo maneno? Mnanihakikishia hivyo? Mtalinda watoto, mtalinda wazee, wazee mtalinda kina mama, wamama oye! Na Mungu atubariki.
Asante sana Mama Beatrice. Wa mwisho wawili hawana story, ni MCA rafiki yangu, na pia amesema anakuja kuwaunga mkono kutoka mahali inaitwa Manda Shiva. Alafu wa mama